Kamera ya MAHAASIN TV imefanikiwa kufika hospitali ya wilaya ya Kiteto ambapo ilishuhudia watoto hao wakiandaliwa ili waweze kupelekwa hospitali ya rufaa Dodoma kwa ajili ya matibabu zaidi. Taarifa za uhakika zinaeleza kuwa watoto hao ni familia moja ya Bwana Birika, mkazi wa kijiji cha Partimbo, ambapo walikuwa wanachunga mifugo yao, ndipo wakachuma boga katika moja ya shamba na kwenda nalo kupika, ambapo kwa pamoja walikula. Nimepata fursa ya kuongea na mwenyekiti wa kijiji cha Partimbo, Kimirei Mesiai, na kueleza kilichotokea, huku mmoja wa wananchi Edward Milia akitaka uchunguzi wa kina ufanyike ili ijulikane kilichotokea kwa watoto hao.
Mmoja amefariki, lakini wanne waliobaki wako hali yao sio nzuri na wamekusha chukuliwa kupelekwa katika hospitali ya Dodoma.
Kila mwaka watu wanakula maboga. Maboga ni mazuri, hata watu wanaiba maporini huko wanakula, haizuru kitu chochote. Lakini nashangaa mwaka huu sijui kwa ajili ya mvua ndogo ama maji yalikuwa madogo, yani hayakushiba maji, kwa hiyo ikawa na sumu au mtu kaeka, hatujui. Sasa tunasubiria majibu yatoke. Tunasubiri majibu kwa madaktari. Kwa hiyo wameshachukuliwa wameenda Dodoma kwa uangalizi zaidi.
Marehemu ametajwa kuwa ni Leia Birika, miaka 6, ambaye alikimbizwa hospitali ya Kiteto bila mafanikio, huku wengine waliokimbizwa hospitali ya Dodoma kwa matibabu ni Kitwaini Birika miaka 12 wa kiume na Nyori Birika miaka 10 wa kike, Taleki Birika miaka 6 wa kiume na Orkiang Birika miaka 7, ambapo wote ni wa kijiji cha Partimbo. Tukio hilo limeamsha hisia tofauti kwa watu na kulitaka jeshi la polisi kufanya jitihada za haraka kuhakikisha uchunguzi wao unakamilika ili uweze kujulikana, kwani uhasama kati ya ukulima na ufugaji bado unaonekana kuwepo katika maeneo ya Kiteto.
Ni kwamba taarifa ni tunaipata hivyo kutoka kwenye mitandao, si ndio?
Ndio.
Sasa sisi tunaifuatilia kuona ukweli wake na kujua hasa nini kilichojiri hadi watoto hao wakapata haya madhara, kwamba hicho kinachosemekana ni maboga, ni maboga yaliyolimwa shambani kwa mtu au ni maboga au nyumbani au ni maboga pori. Sasa vyote hivyo hatujavipata ili tuweze kuona kwamba sisi tunatoa mchango gani kwetu katika kuliza. Na ungenisaidia vile vile kama unajua zaidi, tukasaidiana ili nikanani na mimi nikapata jinsi ya kuendeleza.
Huyu ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Francis Masawe akizungumza na MAHAASIN TV. Nikiripoti kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Ahmad wa MAHAASIN TV.